Naye akaniaga pale akaondoka zake, na mimi nikabaki mwenyewe tu pale. Nimekaa tu na simu zangu nafikiria fikiria tu, nipo na mawazo yangu na stress zangu kama zote, nini nifanye, nini nichambue. Basi nimekaa muda si mrefu, Swaumu akanipigia simu kupitia namba yangu kabisa, yani akanipigia naye kupitia namba yake kama mpenzi wake tu ya kawaida. Akanipigia simu, nikapokea, vipi shwari, poa poa, mzima. Maneno tu ya kimahaba tu, vipi nimekumisi. Na mimi nikamwambia pia na mimi nimekumisi pia. Hali ya kuwa najua yote yaliyotokea, lakini nikajifanya kama sijui vile vile, nikamwambia nimekumisi pia. Basi Swaumu akaniongesha tu vitu vingi. Tumeongea ongea muda si mrefu. Akaniambia subiri kidogo, simu yangu inaita, kuna mtu ananipigia. Kwa hiyo kata simu, pokea simu ya huyo mtu. Mimi nikamwambia hilo swala siwezi kufanya. Kwani huyo mtu ni nani anakupigia? Akaniambia ni rafiki yangu. Nikamwambia kama ni rafiki yako basi si muhimu kama mimi. Acha sisi tuongee maongezi yetu, kishamaliza utampigia tu muda wote. Kwani sisi hatuna maongezi marefu, muda wote utampigia. Lakini yeye akawa ni mbishi. Hamna bwana, acha kwanza niongee naye alafu tutaongea. Nikamwambia hapana, mimi kukata simu siwezi, ila ukitaka kata wewe. Na ukikata usisubutu kunipigia simu na mimi sitokupigia simu. Kwa sababu gani? Haiwezekani huyo mtu akawa muhimu zaidi yangu mimi, alikuwa ushasema ni rafiki yako tu. Basi Swaumu akajitahidi kunielewa kwa lile jambo. Kweli hakukata simu na mimi sikukata simu. Tukawa tunaendelea kuongea. Tumeongea ongea muda si mrefu akaniaga, basi tutaongea baadaye. Haya, poa poa. Akakata simu. Alipokata simu tu muda ule ule, mimi nikakaa kama dakika moja tu. Nikapiga simu moja kwa moja ya jamaa Adam. Nikaona namba inatumika. Nikakata, nikapiga tena simu ya Swaumu, nikaona namba inatumika. Kwa hiyo hapa nikapata kitu fulani kwamba hawa watakuwa sasa washapanga ndio wanaongea sasa. Wanarudisha ile ukaribu wao. Nikafahamu kwamba hata mtu aliyekuwa anapiga simu anasema kwamba ni rafiki yake, si rafiki yake, atakuwa ni huyo huyo Adam. Kwa kweli ilikuwa ni mazito leo nikuta. Nilikuwa tunajitahidi kuvumilia, najitahidi tu kustahamili, lakini kwa kweli ilikuwa inanikuta masuala mazito. Basi mimi nikalipotezea lile swala. Nikapita siku ya kwanza, siku ya pili, tukawa tunarudi tunawasiliana tu kawaida, lakini ile hali fulani hivi ya kuwa namkumbuka sana ikawa imenipungua kwake. Nimepata nguvu ya kama kumsahau. Basi tukawa tunawasiliana, siku zinaenda zinaenda mpaka inakaribia siku ambayo tulipanga tuje kukutana na huyo jamaa Adam kama promise yetu tulioipanga. Siku hiyo akanitafuta yeye mwenyewe kwanza mapema tu, akanipigia simu Swaumu ambaye ni mtu wangu mimi, akanipigia simu. Akanipigia simu tukawa tunaongea. Tumeongea muda mrefu, afu jisikitu kwa tunaongea ni mtu ambaye anaonekana na furaha. Kwa hiyo tukawa tumeongea mambo mengi mpaka stories zinaisha, anatafuta story nyingine, tumeongea tumeongea. Kwa hiyo mimi nilivyomuona mtu ambaye ana story nyingi nikamwona leo yupo na furaha mwenzangu. Kwa hiyo kama ana furaha basi nitumie nafasi kumwambia ile swala. Basi mimi sikusita bwana. Nikamwambia vipi, una salio la kutosha tuongee mengi zaidi, maana na story nyingine ambayo nataka niongee na wewe. Akaniambia mimi salio lipo la kutosha. Kwani una story gani? Nikamwambia nina story ndefu kidogo. Ah, basi poa, na mimi sibidi nitafute sehemu nzuri nikae, nitoke hapa nyumbani, maana nyumbani wadogo zangu napiga makelele, sibidi nitafute sehemu nipumzike tuongee. Kweli akatafuta sehemu, akanipigia tena yeye mwenyewe. Akanipigia, nikapokea, tukawa tunaongea story story nini, akaanza kuniuliza, aniambie story ipo vipi, issue ni nini? Basi mimi nikaanza kumwambia unamfahamu Husna? Akaniuliza Husna, Husna ndo nani? Ambaye nilimfahamisha kama Salma kule. Akaniambia hapana, simfahamu. Nikamwambia vipi kuhusu Adamu? Nilipomtajia hilo jina akatulia kimya kidogo. Akawa mzito hata. Basi nikamwambia vipi, mbona ulikuwa ujibu? Akaniambia bwana, kwa kweli uliokuwa unaongea hapo yamenifanya nimeshindwa hata jinsi gani hata neno lako kujibu. Maana yote uliyokuwa unaongea una uthibitisho wote na ni yote ni kweli kabisa. Kwa hiyo nashindwa hata jinsi gani ya kujibu, lakini ukweli wote uliotokea ndio huo. Na sina la kuongea, yani nakusikiliza wewe, tutakalosema ndio hilo hilo. Kama utaamua kuniacha basi mimi nitafanya kwangu, ila kama utabaki na mimi sawa. Kwa kweli hiyo kauli yake iliniumiza sana, sababu alikuwa ameongea mtu wa kujiamini kwamba mimi jinsi alivyoongea alikuwa anamaanisha kwamba mimi si chochote na si muhimu kwake, kwamba yupo tayari kwamba akiniacha sawa, akiwa na mimi sawa. Kwa kweli lilinigusa na liliniuma sana, ila kwa sababu nilikuwa nataka tu nimempenda na nimemkubali, sikuwa na jinsi, nikajifanya tu kumwambia basi poa, nikakata simu. Lakini moyoni mwangu nikawa bado mimi mwenyewe ndo ninayeumia, kwa sababu mimi ndo nimelianzisha, afu najikuta mimi ndo bado na maumivu. Basi sikumaliza siku hiyo hiyo baadaye nikamtafuta mwenyewe, nikampigia simu.
Akapokea. Alipopokea nikamwambia bwana, yaliyopita yote tuyafanye yameisha, tuanze tena upya, ila tu huyo mtu naomba tu uachane naye kwa sababu bado nakuhitaji, afu bado ni mtu ambaye nina malengo na wewe mengi sana, tumepanga mengi, tumeishi mimi na wewe muda mrefu sana, afu kumtafuta mwanamke mwingine nikamjua tabia zake na vitu vingi ni swala gumu, ila wewe nishakuzoea. Kwa hiyo nipo tayari tu, nimesamehe yote, tuyafanye yapite. Basi naye akalipokea akasema poa, kama nafurahi kusikia hivyo, ila naamini kwamba yeye ni mwanamume ambaye unanipenda kuliko wote na ni mwanamume wa pekee. Sidhani kama kuna mwanamume angeweza hili swala. Wewe ni pekee ndio unanifanya vitu kama hivi. Na ndio maana hata kama mimi nikikaa mambo yote nafanya, lakini nakukumbuka sana wewe. Kwa hiyo nashukuru sana mpenzi wangu. Alifurahi, tena alikuwa ananiuliza nikufanye nini ili mradi uamini kama mimi nakupenda na sitaenda kwa mtu mwingine. Nikamwambia basi tuache tu yote yapite, tuanze tena upya. Basi tukafunika kobe, mambo yakapita. Siku zikaenda, mapenzi yakazidi kwa moto moto. Kama unavyojua siku zote mkigombana, mnaporudiana basi mapenzi yanakuwa moto, yanakuwa upya, yanachipua tena. Basi na sisi mapenzi yetu yakawa vile. Vizawadi zawadi nini tukawa tunaleteana. Basi siku zikaenda enda. Basi siku zikawa zinapita baada ya ile safari. Siku zikawa zinapita, siku zimeendaenda, miezi na wiki. Mawasiliano yakawa yapo lakini kidogo yamepungua. Nikawa nikimwambia aje tukutane, lakini akawa yeye ni mzito kuja huku. Basi mimi nikawa najua tu labda vitu vingine vimetokea, lakini sikuzingatia sana. Siku moja nipo zangu nyumbani, nimekaa zangu ghetto nacheza cheza zangu game, akanipigia simu. Tukaongea ongea tu muda mrefu sana, tumeongea zaidi ya masaa, yani ni muda mrefu maana alikuwa anaweka vocha imeisha na mimi naweka mimi, hivyo tunaongea, yani tumeongea mengi sana. Basi katika maongezi mimi nikamgusia bwana, nikamwambia bwana, mimi nimekumisi siku nyingi sijakuona, hujatokea huko, yani tunapanga, unakwambia kila siku ahadi unazivunja, unapanga siku lakini ahadi unavunja. Basi akaniambia bwana, mimi nitakuja, lakini leo kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia basi sawa, niambie kitu gani iko. Basi akawa yupo tayari kuniambia sasa. Akaniambia sasa, bwana, kuna siku nakumbuka nilikuomba ruksa, kuna ndugu yangu anahama anataka kumhamisha, si unakumbuka? Nikamwambia sawa sawa, nakumbuka hiyo siku. Uliniambia kwamba ni binamu yako anahama, sikosei, anahamia Chanika. Akaniambia sawa sawa, ni hiyo siku nakumbuka? Nikamwambia nakumbuka. Akaniambia da, hiyo siku siwezi kuisahau, na ni siku ambayo inanifanya nakuwa mzito kukutana na wewe, nashindwa hata jinsi ya kukutana na wewe. Nahisi kama vile kuna kitu kibaya sana nimekifanya, nahisi na wewe sidhani kama utaniona mimi mtu sahihi kwako. Ikanistua sana hiyo kauli yake. Nikamuuliza ni kitu gani iko. Basi akaniambia lakini kwamba naomba nitakachokuambia hapa ukifikiria mara mbili mara tatu na ujifikirie kwa nini nimeamua kukwambia, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kukificha na wewe usigundue, lakini ujifikirie kwa nini nimekwambia. Pia naomba usilichukulie kwa uzito sana. Basi nikamwambia sawa, umeniambia mengi sana, ndio tumeyapita mengi sana. Sidhani kama hii itakuwa kubwa mpaka mimi nitashindwa kuivumilia au kushindwa kulistahimili. Kwa hiyo nahisi nitaweza tu, hakuna zito ambayo itanifanya mimi nishindwe. Basi akaniambia sawa, nashukuru kusikia kauli zako kama hizo. Akaanza kuniambia sasa kwamba hiyo siku alivyoenda huko yeye na huyo ndugu binamu yake, kwamba kumbe hakuenda na mtu mwingine zaidi, kwamba walienda wao wawili tu, na walienda kuangalia nyumba, sio kwamba walienda kufanya usafi au walienda tu kuangalia tu mazingira nyumba kama imeisha kweli, ipo sahihi, inafaa kuhamia, ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa walivyoenda huko, kwa madai yake mwenyewe ananiambia kwamba huyo binamu yake alimuingilia kinguvu. Kwa hiyo alimuingilia kinguvu kwa kifupi, yani hivyo hivyo kimapenzi, akamforce kimapenzi na akafanikiwa. Kwa hiyo toka siku hiyo hilo swala ndo likamfanya yeye anakuwa mzito kuja kukutana na mimi, anahisi kwamba vile yani nitagundua kwa njia yoyote. Alafu kizingatia mimi nishamsamehe makosa mengi sana, nikija kugundua swala hilo itakuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hilo ndo swala kubwa lililokuwa linamfanya yeye ashindwe kukutana na mimi, ndo ananizungusha zungusha siku zote hizo, siku zinakwenda, iko ndo kitu kikubwa sana. Kwa kweli nilipopata hiyo habari nilijifikiria mengi sana, nikajifikiria nikaona inakuwaje mwanamume mmoja anaweza kukubaka ya kwa wewe ni msichana mkubwa, bora ungekuwa ni mtoto afu yeye ni mkubwa, lakini ni hapana. Chanika sio sehemu ambayo useme shamba sana, ni sehemu tu ambayo ya kawaida, ni majumba yapo kibao, inakuwaje mpaka mtu anafanikiwa hayo yote? Kwa hiyo niko na maswali mengi sana, lakini baadaye najiuliza kwa nini sasa kaniambia, kama angekuwa amefanya kwa kutaka, kwa nini sasa kaniambia? Na mimi nilikosa jibu. Kaniambia yote lakini nilikosa jibu la kumjibu, na yeye akatoa, akabaki tu anaita tu.
Halo halo, lakini nimeshindwa kumjibu lolote. Kabaki kimya mpaka simu akakata. Akawa anapiga simu lakini mimi sikuweza kumpokelea kwa sababu nilikuwa najifikiria nimjibu nini au nimwambie nini, kwa sababu limeniumiza. Alafu vile vile namfikiria na yeye pia ameniambia hivyo kwa sababu gani ameniambia, kwa nini asingenyamaza kimya? I said ilikuwa ni swala kubwa sana. Na katika siku zote ni siku ambayo mimi niliweza kuvumilia kutokupokea simu yake na kujibu message yake ni tukio hilo. Kwa sababu alinitafuta kwa siku mzima sikuweza kupokea simu yake wala kujibu message. Mpaka siku ya pili sikuweza kupokea. Yaani nipo katika swali tu nifanye nini au nijibu nini? Kwa sababu moyo bado nampenda, lakini tukio hili si tukio la kusema mtu kabakwa, yani ni tukio la hivi kwa. Kwa hiyo nikabaki nipo katika swala la kujiuliza nifanye nini. Basi ikapita siku ya kwanza, siku ya pili akanipigia pigia sana, tuma sana message. Sasa yeye akashindwa uvumilivu, akaona bora ampigie rafiki yangu. Akampigia simu rafiki yangu, akamueleza, bwana mbona ndugu yako anipokelee simu? Rafiki yangu naye akamuuliza, kwa nini akupokelee simu? Kutakuwa na sababu, niambie sababu ipi mimi itanifanya mpaka mimi niweze kumuuliza vizuri na nimuingie vizuri. Yule msichana kidogo alikuwa na sita sita kumuelezea, lakini kwa sababu ndio yule rafiki yangu mkubwa na namjua toka miaka na miaka, muda mrefu, ikabidi tu afunguke. Akamueleza yote, bwana ipo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Basi rafiki yangu alivyosikia vile, kwa kweli hata yeye mwenyewe alimgusa. Akaambia sawa, nitajaribu kuongea naye. Kweli siku tukutana na rafiki yangu, nilivyokutana naye tu akanambia, ndugu yangu pole sana, pole sana. Nikamwambia kwa nini? Hili swala lililotokea hata mimi mwenyewe limekuwa ni zito, sijui hata nikujibu vipi, sijui kama linanitokea mimi naweza kusamea au unajua kufanya nini. Ni swala kubwa, siwezi na sijui nalipokea vipi. Nikamuuliza swala gani kwanza? Akaniambia kuhusu shemeji. Mimi nikastuka kuhusu shemeji. Alikuwa mimi sijamwambia, na kwaje kamwambia nani? Nikajifikiria yeye mwenyewe atapata nguvu ya kumwambia kweli, mbona swala gumu la kumhadisia mtu mwingine ile. Nikamwambia shemeji kakwambia nini? Akaniambia bwana, akaniambia yote, wewe mpokee simu na chanzo chote kaniambia. Basi mimi nikamwambia kweli kakwambia kaniambia. Kaambia bwana ndugu yangu ndo hivyo. Ila akapata ujasiri wa kukwambia, ila kwa kweli sio siri. Mimi swala linanifanya nishindwe kuamua, yani sijui niamue ni jambo gani, ndio maana nashindwa kupokea simu yake, kujibu message zake. Nimebaki tu kimya. Hata wewe nimeshindwa hata jinsi kukuomba ushauri kwa sababu sijui hata nikwambia utanishauri vipi ndugu yangu. Basi yule ndugu yangu kutokana ananijua sana, ananifahamu sana, ni muda mrefu nipo naye na ni rafiki yani kama ndugu. Akaniambia ndugu yangu mimi siwezi kukushauri haya mapenzi bwana. Mapenzi hayashauriwi. Naweza nikakushauri hapa lakini utaniona mimi mtu mbaya, lakini kwa kweli swala sio swala zuri. Ila kama unaweza kuvumilia sawa, ila mimi sina ushauri juu ya hili, wewe ndio muhusika. Lakini kwa kweli swala zito. Basi niliposikia zile kauli kwa rafiki yangu nikaona ni dhahiri kabisa kwamba hapa inabidi tu mimi niangalie sehemu nyingine, nisikae tena kumfikiria yeye, nisiweke mawazo kwake, kwa sababu matukio mengi, tukio la kwanza lile lilikuwa kubwa, hata hili nalo sio dogo, ni kubwa. Afu nilipokea tu kikawaida kawaida, hebu kwanza nijaribu kumpotezea, nisipokee tena simu zake wala nisijibu message zake, nione nitaweza kuvumilia hili swala. Basi na mimi nikajifanya kukaza. Kweli siku ikapita hiyo, lakini yule msichana akawa ananipigia simu, message nyingi haziishi. Basi ni bwana uvumilivu nao ukanishinda, nikaona ngoja nipokee simu yake moja kwa nimsikilize. Basi kupokea simu yake, yule binti bwana, sauti yake ilikuwa ni kama sumu kwangu, nikisikia hata kama akiwa ananitukana naona kama kaniambia neno moja la mahaba sana. Kwa hiyo basi nilivyopokea simu yake kumsikiliza anavyoongea.